Sijui watoto wangu nimewakosea kitu gani kikubwa wananifanyia mimi namna hiyo.
Pole sana.
Sijui, yani naumia, msinione hivi naumia, natamani hata ninywe sumu.
Hapana, usifikie huko.
Maisha yangu yamekuwa mabaya, mimi si wa kuwa hivi. Mimi si wa kuwa hivi, mimi si wa kuomba omba sasa hivi mimi. Maisha yangu yamekuwa mabaya, yamekuwa magumu. Sijui hata nifanye nini mimi sasa hivi mimi niishi. Sina chochote kile, mimi si wa kula wali, siruhusi kula lakini nakula.
Ni kwa sababu ya ugonjwa.
Sababu ya maradhi nilionayo mimi, mwili wangu ni mzito, sikula vitu vizito. Mimi miguu yangu ishalika vinani vile natakiwa nifanye operation. Nilifanya nani MRI mwaka jana, tena binti yangu alinisaidia na kikundi changu, grupu langu likanisaidia, nikafanya MRI nani hii Muhimbili pale. Babinisia aliniambia 600,000, Muhimbili wakanifanyia 460,000. Nikaenda nikafanya hiyo, wakaniambia pingili 8 zimelika, pingili 10. Kila pingili 250,000, laki na mbili na nusu. Nimeshindwa hiyo, ila mtoto wangu ananiambia mama, ngoja kwanza tupambane, mume wangu akipata hela tutakusaidia, lakini ndio imeishia hivyo. Mimi hapa na beti la kuvaa huwa naambiwa iwe navaa kwa ajili ya mgongo.
So,
Miguu ina shida, mgongo una shida. Ukijachanganya tena na mikono ndio hii kabisa.
na mkono wote au hapo hauwezi kufanya chochote.
Sifanyi chochote kile. Hapa labda nifanye simu hivi. Si kama unaona simu hapa kuichukua. Kama nifanye hivi ndio niweke, na simu ya kisasa ndio siwezi kabisa kuitumia. Nifanye hivyo, nifanye hivi ndio naweza hivyo, lakini vingine hapo siwezi kushika chochote hivi. Niseme nishike simu hivi siwezi. Mtoto wangu aje huko, siwezi kuleta mtoto wako aje akae kwenye mavumbi huko. Ningekuwa na hela hapa simu hazipiti kila saa, mama 1 2 3, mama 1 2 3. Lakini mtoto wangu mkubwa mimi simlaumu kwa sababu mtoto huyu ananisaidia kazi, isipokuwa tu kuna mtu anapita hapo katikati akiniona mimi yeye anacheka nao, lakini hajui kwamba wale watu ni wabaya kwake. Watu. Hata niweje mimi ni mama yao, waende popote, mimi hawatapata mama mwingine zaidi yangu mimi.